Ewe msarifu nyoyo, usiye na mithilio, matakwa uyatakayo, wakuzuia hayuko. Viumbe tukuombayo, wayajaza rehemayo, watoa bila ya choyo, hazina zote ni zako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa hivi tutawauliza maswali na mtajibu kupitia dini yetu ya Kiislamu. Fafanua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu. Fafanua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Arrahman, mwingi wa rehema, Rahim, mwingi wa ukarimu, Maliki, miliki. Kwa majina naitwa Aisha Shabani, nimetokea tawi la Nyankolo, mkoa wa Simiyu.
Je, tunaweza kumwona Allah kwa macho yetu?
La, hatuwezi kumwona Allah kwa macho yetu ya dhahiri, lakini yeye huonekana kupitia sifa zake na kudra zake. Kwa majina inaitwa Aiza Shabani, imetokea katika tawi la Nyankolo mkoani Simiyu.
Ukifanya kosa fulani unatakiwa useme nini?
Astaghfirullah. Kwa majina naitwa Kashifu Ng'ono, natokea tawi la Nyangokolo, mkoa wa Simiyu.
Je, katika Afrika walishawahi kuja mitume?
Naam, bila shaka walitumwa mitume katika kila kabila. Kwa majina naitwa Aisha Shabani, nimetokea tawi la Nyankolo, mkoa wa Simiyu.
Sio Afrika tu, katika kila kabila mitume alikuja. Kama nini Makonde mmepata mtume, kama nini Wasukuma mtume mmepata. Na nani amekuambia Seba? Seba akujiwe, maana yake nini?
Mwenyezi Mungu atangulizwe. Kwa majina naitwa Husna Maliki kutokea tawi la Bariadi mkoani Simiyu.
Ikiwa unapata habari ya kifo au hasara kubwa, unatakiwa kusema nini?
Inna ilaha wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kwa majina naitwa Aisha Shabani, nimetokea tawi la Nyankolo, mkoa wa Simiyu.
Soma dua ya kuzidishia ilmu.
Rabbi zidna ilman. Kwa majina naitwa Mariam Mashaka, natokea katika tawi la Bariadi mkoani Simiyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
Hana mwana wala mshirika yoyote. Kwa majina naitwa Rehema John, natokea Nyangokolo, tawi la Nyangokolo.
Sahabia ni nani? Sahabia ni nani? Sahabia. Aha.
Ni mwanamke aliyewahi kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusilimu. Kwa majina naitwa Kashifu Ng'ono, natokea tawi la Nyangokolo, mkoani Simiyu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na wake wangapi kwa wakati mmoja? Aha, aliishi na wake wangapi kwa wakati mmoja?
Aliishi na wake tisa. Kwa majina naitwa Zainabu Shabani kutokea tawi la Nyankolo mkoani Simiyu.
Haya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake wangapi?
12. Kwa majina naitwa Asmani Shabani.
Taja jina la mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeishi muda mrefu, aliyeishi naye muda mrefu.
Hazrat Sauda. Kwa majina inaitwa Aiza Shabani, imetokea katika tawi la Nyankolo mkoa wa Simiyu.
Taja jina la mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemuoa mwishoni.
Hazrat Maimuna. Kwa majina naitwa Aisha Shabani, nimetokea tawi la Nyankolo mkoa wa Simiyu.
Masahaba wangapi walikuwa wa Afrika?
Wanaume saba na mwanamke mmoja. Kwa majina naitwa Kashifu Ng'onole, natokea tawi la Nyangokolo mkoani Simiyu.
Jina gani limetajwa sana katika Qur'an tukufu? Limetajwa sana jina lake. Nani?
Jina la Allah. Kwa majina naitwa Minza Malaki kutoka tawi la Bariadi mkoani Simiyu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kabila lake ni kabila gani?
Kabila la Kuraishi. Kwa majina naitwa Jamila Waseka, natokea tawi la Nyangokolwa mkoa wa Simiyu.
Nauliza swali la mwisho. Eleza kauli ya Masihi aliyeahidiwa kuhusu Mwenyezi Mungu. Kauli moja maarufu.
Pepo yetu ni Mungu wetu. Kwa majina naitwa Mariam Mashaka, natokea katika tawi la Bariadi mkoani Simiyu.
Kwa hapo tumemaliza kipindi cha kuuliza maswali na majibu. Bila shaka mmefanya vizuri. Shukran sana.